Asante kwako pia Mr. Uwesu Abdalla Mtuhi kutoka Namnyamba Mtwara, ananikaribisha, ananiambia bana njoo Mtwara huku ndo tunaandaa mashamba ya mikorosho. Tukawekeze kwenye korosho anasema. Haya bana, huyu anasema Godfrey Mchungu nakupa big up, uko vizuri kiuchambuzi, siku moja uitwe mchambuzi meza ya duara na wachambuzi wengine mjadili kwa pamoja. Haya, asante. Sijui mimi. Marekani na Irani, nani mkweli? Anauliza. Nani huyu kuhusu mlango wa Hormuz? Shabani Abasi yuko Moshi Kilimanjaro, je, kuyazungumza hayo wala usijali. Dogo Mkulende niko katikati ya Mbuyuni mkoa wa Singida. Sepuka, tuko pamoja sana, asante. Pale Zambia uchaguzi umefanyika jana na matokeo matarajio yake ni ndani ya siku 4 hivi, 3 4, maana yake mpaka weekendi ikamilika tutakuwa tushamjua mshindi. Hakainde Hichilema anapewa nafasi pia, bado anapewa nafasi ya kurejelea tena pamoja na changamoto zote ambazo wamezipitia, lakini Hakainde Hichilema anapewa nafasi, lakini bado matokeo ndio kwanza. Jana uchaguzi umefanyika ambapo unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika yenye takribani wakazi milioni 22 imefungua vituo vya kupigia kura jana saa 12 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Matokeo rasmi yanatarajiwa kutangazwa Jumatatu. Chukua muda sana hivi
Kabisa, na ndo stori kubwa katika ukanda wetu wa SADC, uchaguzi wa Zambia, na jana kumeripotiwa baadhi ya vurugu ambapo wananchi wa Zambia walikuwa wanafanya zoezi la kidemokrasia kuweza kuchagua viongozi wao, na rais wa nchi hiyo Hakainde Hichilema anagombania muhula wake wa pili. Kumbuka alishinda muhula wake wa kwanza ambapo alimshinda aliyekuwa rais wa nchi hiyo ambaye alifariki Edgar Lungu, na chama chake cha UPND anatafuta muhula wa pili. Katika nchi ya Zambia unahitaji kupata 50%, zaidi ya 50%, maana 51% ili uweze kuchaguliwa rasmi, lakini kinyume cha hapo lazima uchaguzi uende kwenye duru ya pili. Kuna takribani wagombea 14 wa urais. Wananchi ambao wamejitokeza kujiandikisha ni takriban wananchi milioni 8.
Milioni 8.
Maana ni kwamba sasa watu milioni 8 wanaweza kuenda kuamua nani anaenda kuwa rais katika nchi ya Zambia. Ukitazama ni kwamba rais wa nchi hiyo Hakainde Hichilema anapewa nafasi kubwa ya kuweza kurudi tena mara ya pili.
Ila mpinzani wake mkubwa ni bwana Brian Mundubile ambaye hawa wanaungwa mkono na wafuasi waliokuwa wakimuunga mkono marehemu Edgar Lungu.
Kabisa, na vyama vya kisiasa vingi vimeungana kuweza kushindana na rais wa nchi hiyo. Sasa uchaguzi huu kumbuka unafanyika, Rais Hakainde Hichilema alikuwa ni mpinzani kabla ya kuwa rais.
Ndio.
Na aliahidi mambo mengi sana katika muhula wake kipindi anatafuta nafasi ya urais. Lakini sasa swali la kujiuliza ni kwamba je, ameweza kufanikisha ahadi ambazo aliahidi wananchi? Kwa mfano masuala kwa mfano ya ajira, masuala kwa mfano ya uchumi, hali ya wananchi katika nchi ya Zambia, masuala kwa mfano ya Zambia, unakumbuka iliingia kwenye mojawapo ya kashfa kubwa ya sehemu ya rasilimali zake kuweza kuchukuliwa na taifa la China kwa kile kinachoitwa kwamba nchi ilikuwa na mikopo mikubwa sana katika nchi ya China. Kwa hiyo aliingia katika nchi hiyo akiwa ametoa ahadi rukuki kwa wananchi. Lakini zile ahadi nyingi inaonekana kwamba hajaweza kuzitekeleza. Kuna nchi za Kiafrika Mtei, kuna nchi ya Zambia, Malawi pamoja na Kenya wamekuwa wakibadilishana vipindi vya kiuongozi. Na inatajwa kwamba ni nchi ambazo zimekuwa zikiheshimu kinachoitwa hicho demokrasia. Lakini je, hiyo demokrasia ya kubadilishana uongozi imeweza kuleta matokeo kwa wananchi wa kawaida? Imekuwa ni swali kubwa katika siasa hizo ambazo nimezitaja, South Africa, Malawi pamoja na Zambia. Sasa Hakainde Hichilema mpaka Jumatatu, kwa sababu kumbuka kura zimeweza kupigwa jana, maana ni masaa 72 mpaka Jumatatu.
Ndio, mpaka Jumatatu.
Sasa je, kama akiweza kurudi mamlakani, kwa sababu kumbuka naye anatajwa kwamba anatetea nafasi yake kukiwa kuna inaitwa vuta ni kuvute nyingi, kutumia matumizi makubwa kwa mfano vyombo vya ulinzi na usalama, ambavyo yeye kipindi alikuwa rais, alikuwa mpinzani, alikuwa anapiga kelele dhidi ya wapinzani wake ambao kimsingi walikuwa hapo madarakani. Kwa hiyo watu milioni 8 Unaweza ukasema kwamba ni kama inakupa reflection ya nchi nyingi za Kiafrika ambao wanajiandikisha milioni 8, milioni 10 hapo milioni 12. Lakini vile vile vijana wanataja kwamba waweza kuamua uchaguzi huu kwa sababu wao wamekuwa ni kundi kubwa na kundi ambalo limekuwa likipitia changamoto kubwa hiyo ya ajira na masuala ya kiuchumi.